Kulikuwa na idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali Tanzania, lakini hata hivyo kulikuwa na uchache wa watu kutoka kanda ya Pwani, Dar es Salaam ikiwemo, na taarifa ambazo zisizo rasmi zinaeleza ya kwamba licha ya kwamba alitangazia dhamira ile Dar es Salaam, lakini maana yake na matarajio ya wengi kwamba huenda watu wa Dar es Salaam na kanda ya Pwani wangejitokeza kwa wingi, hali ilikuwa ni tofauti. Baadaye zikaja taarifa zisizo rasmi kwamba viongozi wengi wa kanda ya Pwani wamepigwa marufuku kushirikiana na Lissu katika mchakato ule. Nyinyi baadhi mliozungumza hapa mnatoka katika kanda hiyo. Nataka kujua ukweli wa jambo hili ukoje, na je, ni kweli kwamba kuna operation zozote ambazo zinaendelea dhidi yenu na viongozi wenu wa juu hususan ngazi ya kanda kwamba mnapigwa marufuku msishirikiane na Lissu katika michakato? Hilo swali langu la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba ninyi licha kwamba mnasema mnamng'ang'ania Lissu, watu ambao hawakubaliani na Lissu, moja kati ya hoja ambayo inazungumzwa ni kwamba huyu mtu hana busara, na hii kutodhihirisha kwamba hana busara ni moja kati ya hoja zake ni kwamba kauli zake za kutoa matamko hadharani, kukashfu na kutoa tuhuma mzito kwa viongozi wenzake, jambo ambalo kimsingi yeye ni mshiriki wa vikao vyote vikubwa kuanzia baraza kuu, mkutano mkuu, lakini kikao ambacho kinakaliwa mara kwa mara, kamati kuu, angeweza kufanya huko na pengine hata kuchukuliana hatua ama kufikisha malalamiko yake eneo hilo. Na mara kadhaa jambo hili, hata juzi katibu mkuu tulivyomuuliza kuhusiana na tuhuma ambazo Lissu anazitoa, alisema kama ana tuhuma hizo rasmi kwa mtu yeyote ambaye yuko nayo, aidha mwanachama ama mfuasi yoyote, azipeleke ofisini. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tuhuma ambazo Lissu anazitoa hazijafika rasmi pale ofisini. Amuoni kumuunga mkono mtu wa namna hii ambaye anaonekana wakati mwingine hivi sasa tu akiwa makamu anatoa kauli za namna hii, ni hatari zaidi kumkabidhi chama? Hilo swali langu la pili. Swali la tatu, iko hoja ambayo inazungumzwa ya kwamba licha ya yote na sifa zote ambazo mmezitoa, lakini Tundu Lissu inaonekana anaungwa mkono na watu ambao ni wanachama wa kawaida na sio wapiga kura. Nakumbuka huu ni uchaguzi, na kwa namna moja ama nyingine wanaopaswa kwenda kufanya maamuzi ni wajumbe wa mkutano mkuu. Amuoni kama huo ndio uhalisia? Ni kwamba kinachofanyika hapa ni upigaji wa kelele, lakini hakina uhalisia kwa sababu idadi kubwa ya wapiga kura hawamuungi mkono. Swala jingine ambalo natamani kupata ufafanuzi kutoka kwenu ni wale kuna makundi mawili, kundi Lissu pamoja na Mbowe, ingawa Mbowe mpaka sasa bado hajatangaza aidha atagombea ama la, lakini nikiachwa hivyo hata ilivyo, na endapo ikatokea Mbowe atagombea, wale ambao wanaamini kwenye siasa za Mbowe na bado wanaamini Mbowe anastahili kuendelea kuongoza, wanachosema ni kwamba wao wako tayari Mbowe aende kwenye boksi na Lissu aende kwenye boksi, then kura ikafanye maamuzi. Lakini ninyi ambao mnaamini kwenye Lissu mmekuwa mkitumia nguvu kubwa kushinikiza Mbowe asigombee, badala yake mnashinikiza Mbowe asichukue fomu, badala yake Lissu aende mwenyewe. Kama mnaamini kwenye uongozi wa kidemokrasia na kama mnaamini kwenye ukuaji wa siasa, kwa nini mtumie nguvu kubwa kumsii Mbowe asigombee badala ya kusema ya kwamba wote wagombee na badala yake box la kura likaamue? Asanteni.
Kevi kutoka Mwanahalisi. Kevi. Swali langu ni moja tu. Inaonekana kauli nyingi za sasa kutoka upande wa Lissu zinaonekana kama kumkana Mbowe kwa maamuzi mengi sana. Kuna mtu kazungumza kuhusu maliziano hapo, na tunaamini chama cha siasa maamuzi yanatoka kupitia vikao, kupitia kamati kuu. Na moja ya wajumbe wa kamati kuu ni Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti na pia ni mshauri wa karibu kabisa wa mwenyekiti. Kwa nini katika maamuzi ambayo alifanya hapo mwanzo kwenye hili anatoka anaachiwa msalaba Mbowe peke yake kwenye kushindwa kwenye maridhiano? Na maamuzi mengi ya kamati kuu yashawahi kufanyika ikaonekana kama ni maamuzi ya pamoja. Kwa nini kwenye hili inaonekana msalaba wa mtu mmoja? Kwa nini sio msalaba wa wote?
Asante Kevin.